بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darsa ya sira tuendelea kuvizungumzia vita vya Khandaq na yale yaliyojiri katika vita hivi. Tulimalizia katika kikao kilichopita kwa kuzungumzia mapambano yaliyoko baina ya jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake dhidi ya kufar Quraish, na namna walivyokuwa wakijaribu kwa njia mbalimbali kuvuka lile handaki walilolichimba Waislamu wa Madina, kiasi cha kuwa miongoni mwa masiku ya vita hivi walimshughulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kutokamana na kuswali salatul asri mpaka jua likatua siku hiyo. Tukataja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaapiza kwa kitendo hicho na kusema, mala Allahu buyutahum wa quburahum nara kama shaghaluna 'ani salati alwusta hatta ghabat ash-shams. Allah ajaze majumba yao na makaburi yao moto kama walivyotushughulisha sisi kutokamana na swala ya asri mpaka jua likatua. Na hapa tukataja kuwa yaonyesha namna Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walivyokuwa wakilichukulia uzito sana jambo la sala, pamoja na kuwa kilichowashughulisha ni jihad fi sabilillah, lakini waliona ni uzito sana ile swala kutoka wakati wake mpaka kuwaapiza kufaru Quraish. Na leo mmoja wetu aweza kushughulishwa na tandiko lake kulala, apitwe na salatul fajri, si jihad fi sabilillah, yuko katika usingizi tu amelala. Wallahu almusta'an. Tukazungumzia na kumalizia wale waliopatikana au kuuawa katika vita vya Khandaq, na tukataja miongoni mwa wale waliouawa ni 6 katika Waislamu kwa kupitia mishale na 10 katika washirikina wa Makuraish pia kupitia mishale, isipokuwa mmoja au wawili ambao waliuawa na upanga kama Amr ibn Abd Wud aliuawa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah. Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu akapigwa na mshale katika mkono wake, ukapasua mshipa mkubwa katika mkono wake, ikawa damu ya mwagika nyingi sana. Tukataja dua aliyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ikiwa hivi ndiyo vita vya mwisho dhidi ya Makuraish, basi ajalie kifo chake katika vile vita.
Na ikiwa bado kuna vita dhidi ya Makuraish basi ampe umri ili awapige vita zaidi. Na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kusema la tumitni hatta tuqirra aini min bani Quraidha, usinifishe ya Rabb mpaka upumbaze macho yangu kwa yale tutakaowafanya Mayahudi wa Banu Quraidha. Kwa nini aliomba hii dua Saad ibn Muadh al-Ansari radhiyallahu anhu? Kwa nini aliomba kuwa Allah ambakishe mpaka ampumbaze macho yake kwa yale watakaowafanya Mayahudi wa Banu Quraidha? Wakati Waislamu walipokuwa wameshughulishwa yuwajihuna ash-shadaid ala jabhati al-ma'raka, walipokuwa wakikabiliana na shida nyingi wakiwa katika vita hivi, nyoka wa Kiyahudi walikuwa wataka kufikisha sumu zao dhidi ya Mtume sallam na masahaba wake. Intalaqa kabiru mujrimi Bani Nadhir Huyay ibn Akhtab ila diyari Bani Quraidha. Huyay ibn Akhtab ambaye alikuwa ni mkubwa wa Banu Nadhir, na yeye ndiyo tulitaja aliharrid na kushajiisha yale makabila mbalimbali pamoja na Makuraish kusimama kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoka akiwa katika vita vya Khandaq, akaenda kwa majumba ya Banu Quraidha, na yeye ni katika Banu Nadhir, ingawa wote ni Mayahudi. Faata Ka'b ibn Asad al-Quradhi, akaja kwa Ka'b ibn Asad al-Quradhi, sayyid Bani Quraidha wa sahibu aqdihim wa ahdihim, na huyu ndiye alikuwa bwana anayesikilizwa na Banu Quraidha. Na Banu Quraidha wakati ule walikuwa na ahadi na mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa jambo kama hili likipatikana watasimama wamsaidie Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa ndani ya Madina, sababu wote waishi katika mji mmoja. وكان قد عاقد رسول الله صلى الله عليه وسلم على أن ينصره إذا أصابته حرب. Ilikuwa bado kuna mkataba baina yake yeye kabila lake Banu Quraidha na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kukitokea vita watasimama wamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ili tulitangulia kutaja. فضرب عليه حيي الباب فأغلقه كعب دونه. Huyay ibn Akhtab katika kabila la Banu Nadhir ambao si mbali walitolewa na Mtume sallam Madina kwa sababu ya khiana walizokuwa nazo. Akamgotea mlango Ka'b. Ka'b alipofungua mlango akamwona, akamrejeshea mlango kwenye uso wake, ajua huyu amekuja kutafuta nini, huyu ataka kutuletea balaa. Fama zala yukallimuhu hatta fataha lahu babahu. Huyai hakuondoka pale, kabaki pale pale, fungua fungua, nitaka kuzungumza na wewe, fungua, mpaka mwisho yule bwana akafungua mlango, kamkubalia aingie. Faqala Huyai inni qad ji'tuka ya Ka'b bi'izzi ad-dahr, mimi nimekuletea ewe Ka'b izza ya mwaka, hakuna mfano wake, izza ya umri. Ji'tuka biquraish ala qadatiha wa sadatiha, mimi nimekuletea maquraisha pamoja na wakubwa wao wote wako hapa, nikawaweka hapa nje ya Madina, waongojea nafasi waingie wammalize Mtume sallam na masahaba wake. Na pia nimekuja na Ghatafan ala qadatiha wa sadatiha. Ghatafan wote wako hapa, jeshi la watu 6,000 wako hapa, wako na mimi, na wote wameniahidi mimi kuwa alla yabrahu hatta nastasila Muhammadan wa man ma'ahu, wote wametoa ahadi kuwa hawaondoki hapa mpaka wammalize Muhammad na masahaba wake, hawaondoki hapa. Faqala lahu Ka'b, Ka'b akamwambia jitani wallahi bidhulli dahri, wewe umeniletea udhalilifu wa mwaka, Wala si izza ya mwaka. Wewe unachotaka kunifanya, wewe unataka kunitia shimoni. Hilo unataka kunifanyia wewe, unataka kunitia shimoni. Sababu yajua Mtume sallama na uwezo aliokuwa nao na masahaba wake. Umekuja na kiwingu wewe, lakini kiwingu ulichonacho hakinyeshi mvua. Chapiga radi tu, lakini hakuna mvua utamwaga. Maneno tu wazungumza. Waihak ya Huyay fada'ni wa ma ana alayhi, kwa hisani zako niwache hivi ndivyo, nimekaa na amani. Fa inni lam ara min Muhammadin illa sidqan wa wafa'an, wallahi sikuona kwa Muhammad isipokuwa ni mkweli na atekeleza ahadi yake. Kwa shahada ya Myahudi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa isipokuwa na ukweli na kutekeleza ahadi. Kwa hivyo niwache nikae na yeye na amani, nimetulia. Falam yazal Huyay bi Ka'b, Huyay hakumwacha Ka'b, azidi kumtia maneno. Ndivyo walivyo watu wa fitna. Hatta samaha lahu ala an a'tahu 'ahdan min Allah wa mithaqan la in raja'at Quraysh wa Ghatafan wa lam yusibu Muhammadan an adkhula ma'aka fi hisnika. Mpaka mwisho akamwahidi, akamwambia sikiliza, nakupa ahadi, ikiwa Makuraish na Ghatafan watarudi bila ya kumpata na chochote Muhammad na masahaba wake, mimi nitakuja kwenye ngome yako pia niingie ndani, kile kitakachokupata na mimi pia kitanipata, nakupa guarantee. Na hawezi kusema hivi isipokuwa yeye aamini kuwa ile njama aliyoipanga itafaulu. So mtu mpaka kukiri na kutoa ahadi kama hii, aamini kuwa njama yake aliyopanga itafaulu. Alivyosema maneno yao hayo, fanaqadha Ka'b ibn Asad ahdahu, Ka'b ibn Asad akavunja mkataba na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wabari'a mimma kana bainahu wa baina almuslimin ودخل مع المشركين في المحاربة ضد المسلمين. Akaingia katika safu ya yale makundi yaliyokuja dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Banu Quraidha wakavunja ahadi katika wakati mgumu sana, wakati mzito sana, hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza katika Qur'an. Wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi adh-dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Tutaona kuwa habari hizi zitakapowafikia masahaba macho yatawatoka kisawasawa, hofu. Nyuma Banu Quraidha, mbele tuna Makuraish na kuna wanawake kule, hakuna wa kuwalinda. Kutakuwaje Madina hii? Na hao washaungana na wale maadui zetu. Allah aliwaonja kweli masahaba, akawatikisa kisawasawa. Hawakuthubutu hapa isipokuwa waumini wa kikweli kweli, na hapa ndio walionekana wanafiki ni akina nani. Sababu pale katika hali ya shida wao wajua wazi kuwa kwisha sasa Mtume sallam na masahaba kwisha habari zao. Kwa hivyo wanafiki wakawa wana uwezo wa kuzungumza, maanake wao wajidhihirisha wakati wa udhaifu wa nani? Wa Waislamu. Na hapa pia tupata faida kuwa ahadi yoyote ya Mayahudi ni wakati Waislamu wana nguvu peke yake, lakini Waislamu wakipata udhaifu wa aina yoyote pale pale huvunja ahadi, hawana ahadi. Aw kullama ahadu ahdan nabadhahu fariqun minhum, hawa hawana ahadi, hawana ahadi hata siku moja Mayahudi. Na hili ni jambo ambalo linajulikana kwao katika tarehe. وفعلا قامت يهود بني قريظة بعمليات الحرب، وكانza sasa amalia za vita Banu Quraidha. Na jambo la kwanza ambalo Banu Quraidha walilofanya ni kuanza kuvamia wanawake na watoto walioachwa nyuma. Na huku Mtume sallam na masahaba wameshughulishwa na Makuraish kutupiana mishale, wakati waogopa wasije wakavuka, na nyuma wao Hakuna mlinzi kwa wanawake, wao waje wavamie wanawake na watoto, wazidi kuwavunja moyo masahaba kule mbele. Safiya binti Abd al-Muttalib radhiyallahu anha alikuwa pamoja na wale wanawake na watoto Madina katika ngome aliyowaweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi. Safiya asema, qalat Safiya marra bina rajulun min yahud, tukiwa tuko katika ile ngome, ghafla akapita bwana mmoja katika Mayahudi, na habari zilikuwa zishafika kuwa hawa wamefanya nini, wameshavunja mkataba baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa huyu bwana mmoja ametumwa aje achukue habari, aende akachukue habari, kisha awape Mayahudi habari kuwa wapo wanaume ama hakuna wanaume. Ikiwa kuna wanaume wasije, ikiwa hakuna wanaume waweze kuvamia pale. Safiya radhiallahu anha akasema, akapita, faja'ala yatifu bilhusn, akawa yuwazunguka yule bwana atizama ile ngome ambayo kuna wanawake na watoto. Waqad harabat Banu Qurayza وقطعت ما بينها وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asema na Banu Qurayza walitupiga vita, wakavunja ahadi iliyoko baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaysa bainana wa bainahum ahadun yadfa'u anna, na kulikuwa hakuna yoyote baina ya sisi na Mayahudi aweza kutulinda na kutuhami dhidi ya Mayahudi, tuko sisi tu. ورسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون في غور عدوهم لا يستطيعون أن ينصرفوا عنهم إن أتانا آت. Na Mtume صلى الله عليه وسلم na masahaba wako vitani, ndio vita vimechacha kweli kweli kule, hawezi yeye wala masahaba kuja kutuhami huku lau kama hawa watatuvamia. Safiya radhiallahu anha, na hili nishawahi kulitaja, wakati wa tukio hili alikuwa na umri wa zaidi ya miaka 60, mama mtu mzima. Fahtajazat thumma akhadhat qalu amudan au sayfan au sikina, almuhim akhadhat silahan, akafunga kiuno chake na kamba vizuri, kisha akachukua silaha, na hiyo muona na yule hajui kama yuangaliwa Myahudi. Thumma nazalat min alhisn ilayhi, kisha akashuka polepole kutoka katika ile ngome kumfuata yule Myahudi. Fadharabathu hatta qatalathu, akampiga yule Myahudi mpaka akamuua huyu mama. Na wengine katika muarrikhin wasema kuwa alimchinja yule Myahudi kwa kisu, mama mtu mzima. Na wale Mayahudi kule nje wasubiri salamu za mwenzao awaletee habari kwendaje huko ndani, akawarushia kichwa. So wale wamesimama wana kichwa kimeanguka. Yahudi umrushie kichwa cha mwenzake hapo atabaki. Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana. Yeye mwenyewe atamani kuishi miaka 1000, kisha niambie kufa haraka haraka namna hii. Wale mabwana walitimka mbio hapo, wakakimbia, ikawa ni sababu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kuzuia Mayahudi kuvamia katika ngome ya kina mama. Na huyu ni mama mtu mzima akafanya jambo la ushujaa kama hivi. Akarudi katika ile ngome, ingawa hakumpokonya chochote yule Myahudi, yani alikuwa na silaha, alikuwa na amevaa ile ama ile koti la chuma. Asema lam yamna'ni min salbihi illa annahu rajul, sababu alikuwa ni mwanamume, nikitoa atabaki uchi, na mimi ni mwanamke, nilikuwa siwezi kumvua, lakini ningemvulia mbali kila kitu. Radhiyallahu anha. وقد كان لهذا الفعل المجيد من عمة الرسول صلى الله عليه وسلم أثر عميق في حفظ ذرار المسلمين ونسائهم. Kitendo hiki cha ushujaa Alichokifanya Safiya radhiallahu anha kilikuwa na athari kubwa sana katika kuwahifadhi watoto wa Kiislamu na wanawake, maanake hawakukaribia tena. Mayahudi walivyoona kile walichokiona, walidhania kuwa sehemu katika jeshi la Mtume sallama wako ndani ya ile ngome, sababu hawakufikiri, mtu aweze kufikiria mwanamke aweza kufanya kitendo kama hicho, hakuna anaweza kufikiria kitu kama hicho. Kwa hiyo wakadhania kuwa hapa jeshi lipo, kwa hivyo haina haja ya kujikaribisha pale, na wao wenyewe ni waoga, tangu na hapo waogopa. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin au min wara'i judur, ndivyo walivyo Mayahudi. Kwa hivyo hakuna mmoja aliyekuwa na ujasiri mara ya pili kwenda kuvamia katika sehemu kama ile, illa annahum akhadhu yamudduna alghuzat alwathaniyin bilmu'an, isipokuwa walianza kuwasaidia sasa wale Makuraish washirikina kule, wakaanza kuwasaidia chakula, wapeleka ngamia waende wale wakale, sababu wale walikuwa hawakujipanga kubaki siku nyingi pale, hawakutarajia kupata lile shimo pale, ikawa hawa ndio wanaowasaidia. وانتهى الخبر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى المسلمين فبادر إلى تحقيقه. خباري ikafika kwa Mtume صلى الله عليه وسلم na kwa Waislamu, lakini Mtume صلى الله عليه وسلم hakufanya haraka, akataka kuhakikisha, je, ni kweli Banu Quraidha wamevunja ahadi sasa hivi, ni kweli? Hatta yastajli mawqif aljamaa, yani ajue mawqif yao ni ipi. Fawajaha au fayuwajihahu bima yajibu min alwijhati alaskariya. Mtume sallam alikuwa ataka kuhakikisha ili ajue atakabiliana nao vipi, atapanga mpango gani ili kuwahifadhi Waislamu. Wab'atha litahqiq alkhabar as-Sa'daini, akawatuma watu wawili katika masahaba kwenda kuhakikisha habari, Sa'd ibn Mu'adh na Sa'd ibn Ubada. Na hapa ndio tutasema kwa nini Sa'd ibn Mu'adh alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe uhai mpaka aone kile watakachowafanya Banu Quraidha. Kwa hili tokea kabla yeye kudungwa na ule mshale, akatumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yasemekana pia Abdullah ibn Rawaha alikuwa na wao. Waqala, Mtume sallam akawaambia, intaliqu hatta tanzuru ahaqqun ma balaghna an haula'i alqaumi am la, nendeni kahakikisheni zile habari tulizopata kuhusu hao watu kuvunja ahadi ni kweli au la. Kisha akawaambia, fa in kana haqqan falhanu li lahnan a'rifuhu, ikiwa ni kweli basi mtanipa saini fulani mimi peke yangu nijue, sitaki watu wajue, kwa sababu wakijua itawavunja azima ya vita, itawashukisha ule moyo wa vita. Na hivi ndivyo inavyokuwa, si kila habari huenezwa kwa watu. Kuna habari nyingine bora ukae nao kimya, kwa sababu madhara yake ni makubwa zaidi watu kuipata kuliko ikiwa hawaijui habari kama ile. Qala wala tafuttu fi a'dhadi an-nas, yani bimaana msiwavunje moyo watu kwa hizo habari ikiwa wamevunja ahadi. Wa in kanu ala alwafai fajharu bihi linnas, na ikiwa Mayahudi bado wako katika ahadi ile baina ya sisi na wao, basi zungumzeni kwa nguvu, wacha watu wote wasikie, ili watie moyo kuwa si kweli zile habari. Falamma danaw minhum wajaduhum ala akhbathi ma yakun, wale masahaba walipofika kwa Mayahudi wakawapata katika hali mbovu chafu kabisa, zaidi ya vile inavyoweza kuelezeka. Faqad jaharuhum bisabbi wal adawa, wakaanza kuwatusi wale masahaba. Saad ibn Muadh yuko hapo, Sayyidul Ansar, akaanza kutukanwa na Mayahudi. Kisha wakadhihirisha uadui wao, wanalu min Rasulillahi sallam, wakaanza pia kumtaja Mtume sallama kwa maneno machafu, wamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqalu man rasulullah wa rasulullah, nani mtume wa Allah nani? La ahda bainana wa baina Muhammad, hakuna ahadi yoyote baina sisi na Muhammad, tushavunja mkataba. Fansarafu anhum, Masahaba wale waliotumwa wakaondoka pale. Falamma aqbalu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lahanu lahu, walipofika kwa Mtume sallam wakatoa saini, wakatumia maneno ambayo watu hawatoelewa kuwa wamevunja ahadi. Waqalu adal waqara. Nafikiri mwakumbuka kisa cha Adal waqara, ay annahum au innahum ala ghadrin kaghadri Adal waqara bi ashab ar-Raji'. Ba'th ar-Raji' wale masahaba waliowatuma Mtume sallam, haya makabila mawili waliahidi kuwa watapokea waalimu wa kuwafundisha wao dini, kisha wakaenda wakafanya khiana, wakawaua masahaba Mtume sallam. Sasa hao wakataja yale makabila mawili, Mtume sallam ataelewa kuwa wale wamefanya nini? Khiana, wametugeuka. Waqad kana ahraju mawqif yaqifuhu almuslimun, kama kuna sehemu ambayo ilikuwa ni nzito zaidi waliosimama Waislamu katika vita ni hii. Falam yakun yahulu bainahum wa baina Quraidha shay'un yamna'uhum min darbihim min al-khalf, hakukuwa na kitu chochote cha kuwazuia Mayahudi wa Banu Quraidha kuwavamia masahaba kwa nyuma, hakukuwa na mtu wa kuwazuia. Bainama kana amamahum jayshun aramram lam yakunu yastati'una al-insiraf anhum, mbele yao kuna jeshi la kisawasawa kubwa la watu 10,000, hawawezi kuondoka pale, waende wakawakabili Mayahudi nyuma yao. Wakanat dhararihim wa nisauhum bimaqrabatin min haula'i alghadirin fi ghairi man'atin wa hifdh, na watoto na wanawake walikuwa karibu sana na Banu Quraidha. Habari hawajaipata kuwa kule kushachinjwa mmoja, hawakaribii tena, lakini walikuwa na wasiwasi kuwa wale waweza kuvamiwa kwa nyuma. Wasaru kama qala Allah ta'ala, wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajira, balaghat al-qulub al-hanajira. Ushawahi kuwa na hofu wewe ukasikia ule moyo wapiga kama uko kwenye koo hapa? Wakati mwingine ukiingiwa na hofu ule moyo wapiga wauhisi kama uko kwenye koo. Yani huo ndio mfano Allah ameupiga ile hofu waliokuwa nao masahaba. Balaghatil qulubul hanajira watadhunnuna billahi dhununa, kutakuwaje tena, itakuwaje? Hunalika ibtuliya almu'minun, Allah aliwaonja waumini hapa kikweli kweli. Wazulzilu zilzalan shadida, akawatikisa kisawasawa. Wanajama an-nifaqu min ba'd almunafiqin, na hapa ndio ukachipuka unafiki kwa baadhi ya wanafiki waliokuwa wamejificha pale, wakaanza kudhihirisha waliokuwa nayo katika nyoyo zao. Hatta qala, mmoja katika wanafiki asema, kana Muhammadun ya'iduna an na'kula kunuza Kisra wa Qaisar. Amkusikia alipokuwa yuwachimba Khandaq, Muhammad alikuwa atuambia Allahu akbar u'titu mafatiha Kisra, Allahu akbar u'titu mafatiha Qaisar. Sisi tutakwenda tushinde Kisra na Kaisar. Hizi zilikuwa ni daula kubwa kabisa wakati ule. Ni kama leo zile nchi mbili zinazojulikana kuwa super power, mwambie kwa nyinyi ndio mtazitawala. Muhammad atuambia hivyo. Wa ahaduna al-yawm la ya'manu ala nafsihi an yadhhaba ila al-gha'it. Wacha kushinda Kisra na Kaisar, kwenda msalani leo mmoja wetu hawezi kwenda, hawezi hata kwenda kujisaidia mtu. Mmoja kutuambia mtashinda Kisra, yani azungumza maneno ya kijinga kabisa, maneno ya madharau kabisa. Sababu munafiki alikuwa akisikia zile habari hazimfurahishi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وحتى قال بعض آخر في ملأ من رجال قومه إن بيوتنا عورة من العدو, majumba yetu kule bwana, turudini, maadui watavamia, hakuna mtu wa kuhifadhi. Fa'dhan lana an nakhruja, ambia katika kabila lao ile mkubwa wao, tupe ruhusa bwana, tuende zetu kwetu bwana, chana nao. Fanarji'u ila darina fa innaha kharijul madina, turudi katika majumba yetu, mwanzo yako nje ya Madina, sisi tuko mbali kabisa, hata wakivamiwa sisi tushasalimika. Wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Wa idh qala ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة Wama hiya bi'aura in yuriduna illa firara, kile walichokuwa wakitaka ni kukimbia katika vile vita, wala sio kuwa majumba yao yatavamiwa na maadui. Ilikuwa ni maneno tu akiyatumia, lakini wataka kukimbia katika vita walivyokuwa wakipambana Mtume sallam dhidi ya wale waliokuwa dhidi yao. Hali ilikuwa namna hii na mambo yalifikia katika uzito kiasi hiki. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam atatumia njia gani ili kuwarudisha waumini ule moyo wao wa vita urudi vile vile? Kuna kazi kubwa kuwa kiongozi na komanda wa jeshi, si kazi ndogo. Na ukitaka kujua komanda wa jeshi wa kisawasawa, nenda kamsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatosheleza chini ya madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoke watu kama Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, kutoke mfano wa kina Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhum ajma'in, na wengineo katika abtal sahaba ambao walifanya futuhat na wakafungua nchi mbalimbali baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bila ya kushindwa katika vita. Ikiwa hawa wanafunzi hawakushindwa katika vita, huyo mwalimu alikuwaje? Tutakuja kujua insha Allah taala katika kikao kilichopita Mtume sallam alitumia njia gani ili kuregesha hali ya masahaba irudi kama kawaida katika hali nzito kama hii biidhnillah insha Allah katika kikao cha kesho. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.